Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Badala ya kumshauri mnataka mtoe auti aende akanywe pombe, alewe, aongeze mawazo.
Kwani pale alipo tu analewa sasa hivi.
Hasa Ethan, Diana mimi naona hana shida. Lakini yule naye.
Kwa hiyo atakuwa anaenda zamu kule, anarudi zamu huku. Sasa hebu ingia chumba cha nini? Chumba cha wageni hapo mara moja. Chukua. Yaani chukua hata ile nini ya kuchua.
Basi mkande kande.
Yaani hapa nimesubiria hiyo juisi umeniambia inatengenezwa mpaka saa hizi, yani juisi haiji, hakuna chochote. Au ulikuwa unanizuga tu nikae hapa?
Hamna mume wangu, kwa nini?
Si unaniambia hapa kuna juisi, si unamaliza kutengeneza juisi, naona mpaka saa hizi hamna kitu.
Lucas, mimi siko sawa kabisa. Yaani kusema kweli mpenzi wa Mungu, mimi sipo sawa.
Haupo sawa?
Sipo sawa kabisa.
Sababu gani?
Hivi naomba niulize. Kile kitendo cha siku ile, mara umenituma niende nikalete first aid, mara niende store nikatizame. Nikasielewi, nakuja pale sielewi chochote vile. Nini kilikuwa kinaendelea?
Mke wangu, unajua katika vitu ambavyo nimesikiliza kwa makini na nikakaa nikajua labda kuna jambo zito ambalo limetokea. Kumbe unazungumza huyu mshenzi alichokuwa anakifanya nani sebleni pale. Wewe umeniacha pale mimi nimelala. Unajua huyu mtu wakati mwingine inabidi tu kucheka. Kuna wakati mwingine anafanya vitu kama mtu ambaye ni punguani wa akili. Umeniacha nimelala pale. Ukaniambia bwana mimi naingia ndani naenda kupika mara moja nakuja, nikakwambia sawa. Yule mtu kaja, sasa sielewi, mimi nimekuja kujikuta tu yuko chini kalala. Yaani alipofika tu nasikia hey, pap, naamka usingizini, kuna nini? Namkuta chini. Mama, mama, mara ashike huku ashike huku, nikamuuliza kuna nini? Namnyanyua namweka pale, wewe unaingia. Kafanya nini? Nikwambia basi hata hamna haja ya kujadili, lete first aid. Nimekutuma umeenda, sasa nataka nimenyue mguu nivute, nikamwambia mke mwenzio. Samahani, nikamwambia nani akija mke wangu atakuvuta yeye kwa sababu yeye ndo mwanamke ambaye anaweza akakuvuta mguu nani kwenye paja. He? Wewe umeenda hivi kwenda kuchukua. Unaniuliza iko wapi? Nikamwambia angalia store kwa sababu siku hiyo nilikuwa naitumia mimi. Ghafla unajua alichoniambia pale.
Sheila.
Baba,
Zile dawa zangu ziko wapi za kichwa?
zilisha jana. Kichwa kimeanza tena.
Mwanangu sisikii vizuri.
Pole, nikakutafutia dawa.
Acha tutachukua huku mbele huko na kuelekea. Mwanangu,
Beba.
kitu gani kinaendelea baina ya wewe na mke wa kakako?
Cleopatra.
Ndio.
Unajua baba, vitu vingine kuongea inakuwa ni aibu kwa wazazi. Yaani mimi sielewi kwa nini Cleopatra amenichukia kiasi hicho. Wala sikutegemea kama mimi na Cleopatra tutakuja kuwa maadui. Sikutegemea hicho kitu.
Kisa ni nini?
Baba, hata mimi sielewi. Unajua, sielewi kwa nini yani imefikia hii hatua kwamba mimi na Cleopatra ni maadui kiasi kwamba yani hata kutembeleana hivi inakuwa ni sasa ni kama vile unamwona simba kaingia ndani ya nyumba.
Kwa hiyo mume wake anajua?
Anajua baba, kwani asijue?
Lakini lazima nisikilize upande mwingine. Lazima nimsikilize yule. Kisa ni nini? Bure tu hivi.
Baba anajua tu upande wa Carlos atamtetea mke wake.
Mimi nishapona. Sasa unaponaje mtu umeanguka ulikuwa unalia? Ndio maana nikakwambia kuna vitu vingine wala usiviweke mke wangu kwenye akili yako tukawa tunagombana tunalumbana kwa sababu ya mtu kama yule.
Lucas. Yaani sijui niseme nini unielewe. Mimi nahisi kuna jambo unanificha.
Mimi nakuficha au yeye anakuficha?
Haiwezekani. No baby.
Lucas, niambie ukweli mume wangu. Mimi si ndio mwenza wako? Unataka uende, mimi hata sikuelewi mume wangu, serious.
Hivi Sandra, nilichogundua wanawake wengi duniani wanapenda kudanganya na sio kuambia ukweli. Nimekuambia ukweli, unataka nibadilishe uwe uongo. Nikikwambia uongo utaamini ndio ukweli. Sasa unataka nikuambie nini? Kwamba mimi na Kelly tuna jambo gani jingine? Kwa sababu unakoelekea unataka nikwambie mimi na Kelly ni wapenzi. Ndiko unakoelekea, sio?
Hapana, mimi nachotaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale kati yako wewe na yule msichana.
Swali hilo unatakiwa umuulize Kelly, ni kitu gani kilikuwa kinaendelea ulivyojidondosha na kumwamsha mume wangu ambaye tayari alikuwa amelala vizuri tu, hana wasiwasi, hana mashaka na mtu, nimemwacha amepumzika, umeenda kujidondosha mbele yake.
Lucas, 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 naomba unisikilize sawa? Naomba unisikilize kwa makini sana. Mimi ni mtu mzima, wewe ni mtu mzima. Unaonificha leo, lakini jua ipo siku nitakuja kuyafahamu. Lakini sipendi kudanganywa. Wewe mimi ni mume wangu, lakini unaonifanyia is not fair.
Sandra. We Sandra. Kwa hiyo nakuita unakataa, sio?
Lakini hatua iliyofikia kwamba Cleopatra anatoka huko kwake anakuja hapa kunitukana mimi, matusi ya nguoni, eh? Ananichambua mimi kuanzia kucha mpaka unywele.
Amekuja hapa kukutukana hapa kwangu.
Baba, shahidi Diana, nikisema mimi itaonekana mimi muongo. Lakini shahidi Diana.
Lakini mwanangu, kwa nini nyinyi wanawake mnakuwa hamueleweki? Eh? Kwa nini hamuelewani? Eh? Kila siku shida, kila siku matatizo. Ni nini? Mimi nilikuwa nategemea kwamba wanangu mtanilinda mimi baba yenu. Mama zenu wanichanganye. Nyinyi pia wanangu mnichanganye. Kweli mimi nitakuwa wapi? Unajua mimi nilitegemea kwamba nyinyi wanangu sasa hivi nyinyi ndio wa kunilinda mimi. Mimi nimeshafanya majukumu yangu, nimewalea, mmekuwa. Nyinyi wa kunilinda mimi. Lakini nyinyi mnaendelea tena kunipa matatizo na kuniumiza kichwa kama mama zenu. Sasa mtanikosa sasa hivi.
Baba, usiseme hivi. Kwa sababu ukisema hivi baba, kuna wengine kama sisi hapa hatuna makosa. Mimi Cleopatra sio kuniambia anatembea na kakaangu.
Mnataka kurudisha yale yale nimeshayasahau. Sivyo? Mwanangu, kama kweli unanipenda, nilinde. Nimekuambia leo, nilinde. Onesha ndugu zako mfano. Sawa?
Sawa.
Umenielewa? Mdogo wako pia yuko?
Diana ametoka ameenda kumwangalia mwanae.
Nilikuita hapa Mkukila. Nani Bill? Napenda kutumia majina yako yote mawili.
Sawa boss.
Kuna muda mwingine tunahitaji kuwa tu wa kweli kuliko kifo. Maana hakuna kitu kikweli duniani kama kifo. Hakidanganyi. Kama kinakuja kinakuja na kinatokea. Kwa hiyo muda mwingine ili uishi vizuri, lazima kabisa uishi kuwa mkweli kuliko kifo.
Ni kweli, na tunaweza tukasema ukweli ni ukweli ambao unapatana na kweli yenye kweli ndani yake, siku zote huwa ukweli.
Kwa hiyo sasa, baada ya kusema hayo yote, nataka nikupe kazi.
Ndio.
Uhakikishe Sheila anapatikana kwa njia yoyote ile.
Do. Kwa hiyo kwa brother, unajua Sheila unajua amekutetelesha kidogo, lakini sio sana, lakini amekutetelesha kidogo. Na
Nimeshasema mimi na wewe basi tena. Basi tena nimesalimu amri.
Shemeji,
Hakuna cha shemeji.
sikiliza nikwambie. Shemeji,
Hakuna cha kuniambia chochote. Nimeshasema yatosha.
nisikilize basi na mimi niongee. Shemeji, sisi ni binadamu na hakuna binadamu aliyekamilika. Unasikia? Alafu huyu anaweza kubadilika. Hivi huyu unataka kuniambia huyu angekwambia ukweli wake kabisa ungemkubalia wewe? Ungempenda? Yaani wewe vaa viatu vya Sofia. Amekwambia bwana mimi shemeji niko na Obama niko hivi niko hivi, ungemkubalia kweli? Eh?
Nimeshasema mimi na huyu haiwezekani tena.
Obama, naomba
Kama unakumbuka mara ya kwanza nilikwambia vipi? Unafahamu pete ya dhahabu iko kwenye pua ya nguruwe inakuwa na thamani? Eti pete ya dhahabu iko kwenye pua ya nguruwe inakuwa na thamani? Naam? Inakuwa haina, eh? Ndivyo ulivyo wewe.
Hapana, mume wangu unanikosea.
Ndivyo ulivyo wewe. Nilikwambia siku ile kwamba kama ilivyo pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe, ndivyo alivyo mwanamke mzuri wa sura asiyekuwa na akili. Wewe una akili.
Mume wangu sio hivyo.
Yaani una wewe tahila kabisa.
Mume wangu sio hivyo, nisikie.
Sipendi nifike mbali. Sipendi nifike mbali. Na kuomba tu, hunidai, sikudai. Uondoke.
Obama, mimi nimekuzoea mzee, nitaenda wapi mume wangu?
Ah, no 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 no. Usinipigie magoti, usinipigie magoti, usinipigie magoti. Alafu na wewe.
Yale maneno yangu ya kwanza umeelewa niliyokuambia.
Tuishi kwenye ukweli, maana ukweli ni kama kifo.
Ndio nikasemaga kwamba ninavyokuambia ni bora mtu aishi awe mkweli kuliko kifo. Ndio maana yangu mimi nakuwa na maana moja kwamba kile kilichopo kwenye moyo wangu, mtima yangu lazima nikiseme. Hayo mambo ya kusema mimi na Sheila tumepishana, sisi tukaenda huku na huku, sio sababu ya mimi kusema nimwache Sheila. Ndio maana nikakupa kazi wewe umutafute, sawa? Hata kama ana kibengu, wewe ongea naye, apatikane kwa muda yoyote na uje naye hapa. Kama utaona ni tabu kumleta, basi utanipigia simu, uko wapi na Sheila, nitakuja pale, nataka kuongea naye vitu vizuri tu.
Mimi nimekuelewa na siwezi kwa kuangusha kwa sababu wewe ni bosi, alafu pia ni brother na ushanipa majukumu sasa. Siwezi kuyakimbia. Na kawaida majukumu lazima yatatuliwe. Japokuwa wengine wanaogopa kuwa tatizo kwa sababu tatizo linatatuka. Lakini kikubwa Sheila naye ana mambo kibakali mpeche bakali mpeche. Kwa sababu amekuwa na mambo mengi sana.
Sasa huyo nani Bakali nini Bakali Mupeche ndo nini sasa?
Yaani mtu ambaye ana mambo mengi mengi anakuwa bakali mpeche bakali mpeche. Kwa hiyo kikubwa labda niseme tu kwamba nitajitahidi kadri nitakavyoweza mimi. Nitahangaika nimsake. Nikimpata sawa nitazungumza naye na wewe nitakushirikisha mkuu.
Basi hakuna tatizo.
Nimekusikia wewe na wenzako mtu kama mnaongea.
Yale ni maneno tu ya mtaani.
Naomba ukae kimya, naomba ukae kimya. Hapa sio kijiweni hapa. Sio kijiwe hiki.
Lakini shemeji mpe nafasi ya.
Hakuna cha rakini, naomba ukae kimya. Wewe na wenzako. Na mawanja wanja yako hayo, hayo mawanja wanja yako ya mwendo kasi hayo. Naomba uondoke. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho kuwaona hapa.
Lakini shemeji unaweza kumbadilisha huyu.
Nahisi nimeeleweka eh?
Mume wangu mimi nakwambia nabadilika kabisa, ni mizo.
Nimeeleweka eh? Nilikupenda sana sana. Nikakufanisha na mnyama mzuri sana anaitwa faru. Nikakuita Faru Sofia. Ila kwa sasa yatosha. Nimesalimu amri kukupoteza.
Obama, nimekuzoea mwenzio.
Kwa heshima zote naomba uondoke. Hatuna ugomvi ila nimetosheka. Naomba uondoke.
Obama, nimekuzoea mwenzio. Maisha ya huko siyawezi mume wangu.
Oh, yawezi. Wewe si unajua kuongea?
Hapana, ni mimi mwenyewe ulikuwa unaniona.
Kabebe zege mama, kabebe zege. Kabebe zege. Ukishindwa kwa kona daradara. Na kwa ongeaji wako utapata wateja wengi sana kwenye daradara. Ninachoomba, naomba muondoke. Naomba muondoke. Haya, mlango wako. Naomba utoke. Pita hapa, pita hapa.
Mume wangu, naomba nisikize hata dakika.
Naomba utoke, toka, toka. Usikize nini, sikize nini? Sikize nini huko?
Jamani, mume wangu sio hivyo.
Tutapumbavu sana watoto hao.
Yaani si kokota wanawake huko ni baraa sana. Unakuta wanawake wengine wahuni wahuni kama hao.
Diana, samahani kwa kukuita hapa kwa muda huu, lakini kulikuwa kuna mambo ambayo yamejitokeza. Nikasema kama mzazi mwenzangu nikushirikishe. Personally hizi siku za mbeleni hapa natarajia kusafiri. Though sija confirm. Kwa hiyo kuhusiana na welfare ya mtoto wetu, sikutaka masuala yetu yaingilie kwenye welfare ya mtoto kwa sababu nitakuwa nimesafiri. Sasa samahani kwanza kutokutambulisha, this is Nancy. Nancy ni bibi wangu na Nancy tunaishi naye pale nyumbani. Kwa hiyo kwa huu muda ambao mimi nitakuwa nimesafiri, nitaka kama kutakuwa kuna issue yoyote kuhusiana na mtoto, aidha kumchukua, aidha kuna masuala yote ya shule, aidha kuna chochote, utawasiliana na Nancy. Nitakutumia details zake, and then utawasiliana naye. Kama kuna changamoto yoyote utanitaarifu.
Hivi Ethan unanichukuliaje?
Kwa nini?
Yaani dharau ambazo unazionyesha ulizozionyesha nyuma hazitoshi mpaka saizi umeamua kunidharau kwa kunionyesha kabisa usoni, si ndio?
Kwa nini umeamua kusema hivyo?
Issue zangu mimi na mtoto wangu nikawasiliana na Nancy. Nancy ni nani?
Nimekutambulisha kwamba Nancy ni bebi wangu.
Ni bebi wako wewe na sio wa familia nzima. Sawa? Mimi kuhusiana na habari za mtoto wangu natakiwa niwasiliane na wewe. Huyu Nancy sijui bebi wako sijui nani, mimi hainihusu. Sawa? Yaani mimi issue za mtoto wangu naache kuongea na baba wa mtoto wangu niende nikaongee na Nancy kwa sababu ni bebi wako wewe.
Sasa Diana, kama sitakuwepo around, utawasilianaje na mimi na nitakuwa mbali na mtoto?
Ethan, umeanza kusafiri leo? Au umeanza kuwa mbali na hii familia ni leo? Na ulipokuwa zamani unaondoka tulikuwa tunawasilianaje mpaka sasa hivi kwamba eti kwa sababu haupo niwasiliane na Nancy?
Nimeona sasa hivi unaweza ukawa busy sana na maanko wengi ambao unawatambulisha kwa mwanangu.
Hayo hayakuhusu.
Kwa hiyo nikasema it's best labda na wewe uweze kumfahamu bibi wangu. Kwa kama kuna chochote utapitia kwa bibi wangu.
Ethan, nakuheshimu. Sawa?
Ndio.
Nakuheshimu, naomba na wewe uniheshimu.
Nilisema matatizo yetu yawe ya kwetu, ya mtoto tusiingize mambo yetu. Kwa hiyo at the end of the day issue itahusiana na mtoto, utahusiana na mtu ambaye atakuwa amebaki na mtoto nyumbani.
Matatizo yetu yasifanyeje?
Yes, tusimuingize mtoto.
Tusimuingize mtoto. Sasa mimi na wewe tunapokuja kwenye swala la mtoto, ugomvi wetu tunauacha huko.
Ndio.
Sasa leo inakuwa unaweza kuniambia mimi habari za mtoto wangu nikawasiliane na Nancy.
Ndio. Kwa sababu Nancy ndo atakuwa nyumbani pale na Nancy ndo atakuwa amebaki na mtoto pale. Kwa hiyo mimi nadhani ni kweli hujazaa naye, lakini yeye ndo atakuwa amebaki na mtoto.
Sijazaa na Nancy mimi. Sawa? Sijazaa na Nancy, na habari za mtoto wangu mimi nitawasiliana na baba yake. Uwe umeenda jehanamu, uwe umeenda ahera, uwe umeenda sijui balala wapi, nitawasiliana na wewe. Huyu bebi wako unayemwita bebi wako, subiri na yeye akizaa mtoto wake ndo mtaekeana hivyo vitu ambavyo mimi unaniambia. Ila habari za mtoto wangu mimi nitawasiliana na baba yake. Tena naomba tuheshimiane.
Sasa nikienda jehanamu tutawasiliana vipi?
Utajua wewe. Naomba tuheshimiane Ethan.
Mimi nilikuwa na shauri tu kwamba kama kuna issue yoyote kuhusiana na mtoto, utawasiliana na mtu ambaye atakuwa yupo nyumbani na yupo na mtoto.
Siwezi kuwasiliana na Nancy. Who is Nancy? Nancy ni bebi wako wewe, sio mimi. Sawa? Na nikitaka kuwasiliana na issue za mtoto wangu nitawasiliana na wewe kwa sababu wewe ndo baba wa mtoto wangu. Ethan, naomba uniheshimu.
Na kuheshimu sana.
Sawa eh? Na kuheshimu, naomba uniheshimu. Huku tunakoelekea sasa unanivunjia heshima.
Kwa nini?
Sawa? Hata kama mimi umeachana na mimi, lakini kumbuka mimi ni mzazi mwenzio na inabidi tuheshimiane.
Ila mimi nakuheshimu sana, ndio maana nimekuita.
Vyovyote itakavyokuwa. Hebu nipishe hapa. Unanifanya vipi? Wewe?
No, no, no. Mimi nimekuchukua kutoka pale kukuleta hapa kwa sababu sikutaka kujaza nzi pale. Sawa? Kuna vitu vingine Keri unafanya unakuwa kama mtoto. Eh? Wewe kitendo cha kujiangusha juzi unajiangusha, umenikuta nimelala, unajiangusha chini unaanza kulia. Maana yake nini?
Asa Lucas, mtu unaongea naye taratibu, msikilize.
Eh? Nimechukia sana. Sina sababu ya kuzungumza nawe taratibu kwa sababu mke wangu imefika hatua haniamini. Uliniomba kuishi hapa nikakukubalia. Nilikukubalia kwa sababu nilijua wewe una akili timamu. Kama tulivyoishi mimi na wewe kwa Brenda, ndivyo nilijua utaishi hapa. Matokeo yako umekuja kubadilika sasa, unaanza kuwa wewe ndio mama mwenye nyumba, yule ndio mfanyakazi. Kwa nini unakuwa hivyo?
Lucas, Naomba nikuulize kitu kimoja unijibu. Maana ni siku hizi wewe unachofikiria ni mke wako. Yaani hicho ndo unachokifikiria. Hujawahi kunifikiria mimi, hujawahi kufikiria hisia zangu. Yaani hujawahi kufikiria chochote kile kinachonihusu mimi Lucas. Kwa sababu ndio unanifanyia hivi. Kwa nini unanifanyia hivi na kuuliza?
Keri.
Ni mara ngapi mimi nachofanya nafanya kwa ajili yako na kupenda Lucas? Eh? Au umenifanya makosa kukupenda Lucas? Eh? Kwa nini tumefika hapo umebadilika? Kila ninachofanya kwako wewe ni kibaya. Yaani hakuna jambo jema ambalo nimewahi kufanyia kwako likawa jema Lucas. Kila ninachojaribu kufanya ni baya. Basi nisamee, nilifanya kwa ajili ya mapenzi yangu kwako Lucas, lakini sina nia ya kukuharibia.
Kwani Keri, mimi na wewe tumeanza kupendana leo?
Mimi hata sielewi kiukweli.
Mimi ni mtu mzima, wewe ni mtu mzima. Hatukuanza kupendana leo. Tulianza toka huko. Kwa nini ule utaratibu tulikuwa tunautumia wa wewe kumheshimu dada yako na kujificha dada yako asijue chochote, kwa nini hatuutumii utaratibu huo hapa?
Lucas, shida ni kwamba mimi nakulazimisha wewe. Huna mapenzi na mimi. Unachojali wewe ni mke wako, nikifanya hivi mke wako, nikifanya hivi mke wako. Mimi ni nani kwako Lucas? Eh? Mbona unabadilika?
Nasema hivi, tatizo sio kwamba wewe ukifanya mimi nakuwa namjali mke wangu. Yule ni mke wa ndoa. Sawa? Yule sio mchumba, sio hawara. Wewe sio mke wa ndoa. Mimi na wewe ni mtu na mwizi mwenzake. Unaelewa? Kama ni mtu na mwizi mwenzake, tukienda kuiba lazima tu na makubaliano. Wewe utapanda ukuta, mimi nitachukua TV nitakupa.
Lucas, unasikia majibu? Ina maana mimi kwako ni mwizi, si ndio? Ahadi ulizokuwa unanipa Lucas, leo ziko wapi? Umeniahidi vitu vingapi Lucas? Eh?
Keri. Hivi wewe mangapi uliwahi kuahidi na hujatekeleza?
Lucas, hapana. Lucas, hata kama mimi nakupenda. Lucas, usinifanyie hivyo.
Keri, hapo sasa ndio unapokosea. Unapolia unalia unamaanisha nini?
Lucas, mimi nafanya hivi kwa sababu nakupenda.
Mara ngapi unaniita mimi na nadiriki kutoroka kukufuata ulipo? Mara ngapi?
Lucas, mimi nafanya hivi yote kwa sababu mimi nakupenda, sitaki kukosa.
Sawa, sasa
Sitaki kuishi bila wewe Lucas. Nione basi huruma.
Keri, nisikilize.
Siwezi.
Nisikilize.
Lucas, haukupenda mimi basi ni kosa nimefanya mpaka unanihukumu kiasi hiki Lucas.
Keri, nisikilize.
Ni mara ngapi nakwambia nakupenda?
Njoo. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa ujue. Lucas, nisikilize basi, ukilia hatutomaliza hili jambo. Lucas ni mwanaume anayejua kupenda na sio mwanaume anayejua kukataa. Wewe unanipenda, fuata ninavyotaka, utajua nakupenda.
Lucas, unipendi mimi kama ulivyokuwa unanipenda zamani.
Ndio nasema
Kila kitu chako unakaa unanipinga mimi, kila siku unanipinga tu, hujawahi kunipa nafasi. Lucas, yako wapi mapenzi uliyokuwa unanionyesha mwanzoni? Brenda ni dada yangu, lakini tulikuwa tunaweza kumsaidia na tunafanya mambo yetu. Ameshindwa kwa huyu tu Lucas, jamani. Hapana. Hapana.
Keri. Okay, njoo. Basi.
Mzee wa makuta, mzee wa mwasi kitogo, leo unanyimwa raha na Sheila.
Mungu anaweza akakuchia mapesa. Mungu anaweza akakugea kila kitu unachokijua duniani hapa. Afu akunyima mapenzi tu.
Naomba unisikize vizuri, sawa? Mimi ni mtu mzima, naelewa kila kitu kinachoendelea kati yako wewe na Lucas.
Yaani sitamani hata kuingia ile nyumba, sijui kuna nini kule ndani Alex.
Inatakiwa umlaani shetani. Shetani ana nguvu kubwa sana ya kukushawishi wewe kufanya maovu.
Mke wa mtu amekorofishana na mume wake na hawajapata suluhu kutoka kwa wahusika wengine wa karibu, wewe hupaswi kuingilia hilo swala.
Wewe na Brayo mapenzi yashanoga, au sio?
Ndio.
Mimi tena sina nafasi, au sio? Basi ile kibingwa kabisa, ile konki master, ile ngi.
Ndio.
Ile ngi. Tumalizane mimi na wewe.